Okay. So we had the title that said, Recognizing a Tree by Its Fruits.
Tuna ujumbe wa madhabahu unaosema kutambua mti kwa matunda yake.
So I understood that for me as a Christian, I am called a Christian because of Christ.
Kwa mimi nilifahamu kwamba mimi ninaitwa Mkristo kwa sababu ya Kristo.
So if I'm called a Christian because of Christ, I have to understand who Christ is.
Kwa hiyo kama mimi naitwa Mkristo kwa sababu ya Kristo, basi ninapaswa kufahamu nani ni Kristo.
We live our lives in this world, but many of us claim to be Christians, but we do not know who Christ really is.
Tunaishi maisha yetu tukijiita kwamba sisi ni Wakristo, lakini wengi wetu hatufahamu nani ni Kristo.
So Jesus himself asked his disciples
Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliwauliza wanafunzi wake,
that outside there, who do people say that I am?
huko nje watu hunena mimi kuwa ni nani?
So many of them answered different answers.
Kwa asilimia kubwa wengi wao walijibu majibu ambayo ni tofauti.
Others they say that you are John the Baptist.
Wengine walimjibu kwamba, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji,
Others are saying that you are Jeremiah.
wengine wanasema kwamba wewe ni Yeremia,
And others are saying you are one of the prophets.
na wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii.
But then Jesus asked the disciples, then who do you say that I am?
Lakini Yesu akawauliza wanafunzi wake, je, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
And now we see in the intro
Kwenye utangulizi hapa tunaona
that Simon Peter answered that you are the Christ, the Son of the living God.
Mathayo 16:16, Simoni Peter anajibu anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
So this was the very correct answer that Jesus was looking for.
Hili ndio jibu sahihi zaidi ambalo Yesu alikuwa analisubiria kulisikia.
It's like today, Jesus is asking us, who do we say he is?
Ni kama leo Yesu anauliza, je, sisi twamnena yeye kama nani?
If we answer that Jesus is the Christ, then we have to understand who Christ is.
Kama tukijibu yeye ni Kristo, basi tunapaswa kufahamu Kristo ni nani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So Christ came because me in person, I have a sinful nature.
Kristo alikuja kwa sababu mimi binafsi yangu nina asili ya dhambi.
And this sinful nature, I got it from my forefathers, that is Adam and Eve.
Na hii asili ya dhambi nimepata kutoka kwa mababu zangu wale wa kwanza kabisa, Adamu na Eva.
I couldn't save myself.
Nisingeweza kujiokoa mimi mwenyewe.
I couldn't do anything by myself to save myself from this sinful nature.
Nisingeweza kufanya chochote kile kujiokoa mimi mwenyewe na hii asili ya dhambi.
So God had to send his own son, Jesus Christ.
Kwa Mungu ilimpasa amtume mwanawe mwenyewe Yesu Kristo.
So Jesus came as a Christ and he did three main jobs.
Kwa Yesu alikuja kama Kristo na kufanya kazi kuu tatu.
So he came as a true king so that he can break the power of Satan.
Alikuja kama mfalme wa kweli ili aweze kuzivunja kazi za shetani.
And he came as a true prophet so that he can show the way for me to meet God.
Na pia alikuja kama nabii wa kweli kuonyesha mimi njia ya kukutana na Mungu.
And he came as a priest so that he can wash away my sins.
Na pia alikuja kama kuhani ili anisafishie dhambi zangu.
So the time when I received Christ in my life,
Kwa muda ambao ninampokea Yesu ndani ya maisha yangu,
the Bible says if one be in Christ,
kama mtu akiwa ndani ya Kristo,
in 2 Corinthians 5:17,
katika Wakorintho wa pili 5:17,
that he is now a new creation.
huyu atakuwa kiumbe kipya.
The old has passed and everything is new.
Ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya.
So if I'm a new creation, because I've received Christ in me,
Kwa hiyo kama mimi ni kiumbe kipya kwa sababu nimempokea Kristo ndani yangu,
that means my old self is dead.
nisha kwamba ile binafsi yangu ya zamani imekwisha kufa.
My old self that always wanted to get benefit out of everything,
Ile binafsi yangu imetaka kupata faida kutoka kwenye kila kitu, ile
my old self that always looked only for me
binafsi yangu ambayo muda wote ilikuwa inatazama kwa ajili yangu tu,
and for my own benefit and for success,
kwa faida zangu mwenyewe na mafanikio yangu mwenyewe.
that old me is dead.
Hiyo kitu ya zamani imekwisha kufa.
So now I have Christ in me, I'm a new creation.
Kwa sasa hivi nina Kristo kama kiumbe kipya.
And also the Bible is still insisting
Na pia Biblia inaendelea kusisitiza
in Galatians 2:20
Wagalatia 2:20
That I am crucified with Christ.
kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo,
It's no longer I who live,
na sio mimi ninayeishi tena,
but Christ lives in me.
bali Kristo anaishi ndani yangu.
So if Christ is living in me,
Kama Kristo basi anaishi ndani yangu,
then he really wants to see me bearing the fruits,
basi anatazamia mimi nizae matunda,
the fruits that comes out from the nature of Christ,
matunda ambayo yanatokana na asili ya Kristo,
the fruits that are by himself, by Christ himself.
matunda ambayo yanatoka kwa Kristo mwenyewe.
So today we see that we can recognize a tree by its fruits.
Leo tunaona tunaambiwa tunaweza kutambua mti kwa matunda yake.
So I have to bear fruits.
Kwa ninapaswa kuzaa matunda,
But these fruits that I have to bear,
lakini haya matunda ambayo mimi ninapaswa kuyazaa,
how should I bear those fruits?
niyazaeje haya matunda sasa?
It's by Christ himself.
Kwa namna ya Kristo yeye mwenyewe.
Amen.
Amen.
And then if I have to bear these fruits by Christ, then for who?
Basi kama nitayazaa haya kwa namna ya Kristo, basi kwa ajili ya nani?
It's for Christ.
Kwa ajili ya Kristo,
And also it is of the Christ.
na pia ya Kristo hayo matunda.
So I have to bear the fruits by the Christ, for Christ, and of the Christ.
Unatakiwa kuzaa matunda yatokanayo na Kristo, kwa ajili ya Kristo na ya Kristo.
This is how I'm expected to bear these fruits.
Hivyo ndivyo ninavyopaswa mimi kuzaa haya matunda,
And this is how each and every one of us should bear these fruits.
na hivi ndivyo ambavyo kila mmoja wetu anapaswa kuzaa haya matunda.
Amen. So, we as Christians,
Sisi kama Wakristo,
the Bible is now telling us in this book of Matthew 7:15 to 23,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 7:15-23,
that let us not be deceived by false prophets
tusidanganyike na manabii wa uongo.
that wear the clothes like they have this sheep cloth,
Manabii wa uongo ambao wana mavazi ya kondoo,
but inside of them they are wolves.
lakini ndani yao ni mbwa mwitu.
So the Bible is telling us that we should not be deceived by those people.
Biblia inatuambia tusidanganyike na hao watu.
We live in the world where we see that a lot of people are struggling to get success.
Tunaishi kwenye ulimwengu ambapo tunaona watu wengi wanapambana kutafuta mafanikio.
Others are going in different churches, from this church to another church, just to look for success.
Wengine wanakwenda kwenye kanisa hili na lile jingine pia kwa ajili tu ya kutafuta mafanikio.
But the Bible is telling us not to be deceived.
Lakini Biblia inatuambia tusidanganyike.
Why shouldn't we be deceived?
Kwa nini sisi tusidanganyike?
It's because the blessings that we are looking for
Sababu baraka ambayo tunaitafuta sisi
is truly within us.
kweli ipo ndani yetu sisi.
Amen. This blessing that we must confirm and we must know is the very great blessing.
Biblia, baraka ambayo tunapaswa kuifahamu na kuipokea ni kubwa kuliko zote hii.
And this blessing is being with God.
Na hii baraka ni kuwa pamoja na Mungu.
Amen. We have to enjoy that blessing.
Tunapaswa kufurahia hiyo baraka.
This is truly the great blessing of them all.
Hii ndio baraka kuu kabisa kuliko zingine zozote.
So we have to confirm, are we truly enjoying being with God?
Kwa lazima tuhakiki, je, kweli sisi tuko pamoja na Mungu au la?
Amen. Because the Bible says all those who received Jesus Christ,
Biblia inasema wale wote waliompokea Yesu Kristo
they were made the children of God.
walifanyika kuwa watoto wa Mungu.
And if we have Christ in us,
Na kama tuna Kristo basi ndani yetu,
that means God is within us also.
basi inamaanisha pia Mungu yuko ndani yetu sisi pia.
When we say God is with us, we mean that even the throne of heaven is within us.
Tunaposema Mungu yuko pamoja na sisi, tunamaanisha pia hata kiti cha enzi cha Mungu kiko pamoja na sisi.
The Bible says in Isaiah
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya,
6:1-5,
Isaya 6:1-5,
that Isaiah was now saying, at the year that King Uzziah died,
kwenye mwaka ambao mfalme Hosea atakufa,
I saw the Lord in the throne, and the seraphim were around him,
nilimuona Bwana kwenye kiti chake cha enzi, na maserafi walikuwa wamemzunguka
and they were singing, "Holy, holy."
na walikuwa wakimsifu mtakatifu, mtakatifu.
And now imagine that throne of heaven is within you.
Jaribu kufikiria kwamba hicho kitu cha enzi cha Mungu kiko ndani yako wewe.
What else are you looking from people outside there?
Unahitaji kitu gani kingine kwa watu huko nje zaidi ya hicho?
Why should you seek success from outside?
Kwa nini utafute mafanikio nje
If Christ himself, if the throne of heaven is within you?
kama Kristo na kitu cha enzi cha Mungu kipo ndani yako wewe?
We see that the Bible says in Corinthians, 1 Corinthians 3:16,
Tunaona kwenye Wakorintho wa kwanza 3:16 Biblia inasema,
don't you know that you are the temple of God and the Holy Spirit dwells in you?
hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
So the Holy Spirit that gives us power is within us.
Kwa Roho Mtakatifu ambaye atupa sisi nguvu yuko ndani yetu sisi.
That means we are enjoying the blessing of being with God.
Maana yake ni kwamba tunafurahia baraka za kuwa pamoja na Mungu.
This is the very great blessing.
Hii ndio baraka kuu kabisa kuliko zingine zozote.
Amen. And God who is within us,
Na huyu Mungu ambaye yuko pamoja na sisi,
He is not limited with space or time.
yeye Mungu hazuiliki na muda hata na nafasi.
He transcends
Yeye
time and space.
anavuka muda na nafasi.
Amen. That means if there are some things that maybe some people can say, this thing is too big for God to do,
Labda kwa mfano kama kuna kitu ambacho watu wanasema kwamba hiki ni kitu kigumu kwa Mungu kukifanya,
that thing God can transcend over it, and God is very able to do anything
hicho kitu Mungu anaweza akakivuka na anaweza akafanya kila kitu Mungu.
because He is a mighty and great God.
Sababu yeye ni mkubwa, Mungu muweza wa yote.
He transcends time and space.
Anavuka muda na nafasi.
When everyone thought maybe Hannah couldn't have a child,
Wakati ambapo kila mmoja alidhani kwamba Hana hataweza kuwa na mtoto,
still, because God can transcend time and space, He did what other people couldn't think of.
so bado Mungu yeye anavuka muda na nafasi, aliweza kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufikiri.
But why is He blessing us?
Lakini kwa nini Mungu anatubariki sisi?
Why are we enjoying this blessing of being with God?
Kwa nini sisi tunafurahia baraka za kuwa pamoja na Mungu?
The Bible says in Mark 16
Biblia inasema kitabu cha Mathayo, Marko 16,
up to 20,
19 mpaka 20.
that we have all these blessings
Tuna hizi baraka zote na Mungu yuko pamoja na sisi
and God is with us so that we can go to the end of the world
ili tuweze kwenda mpaka mwisho wa nchi
and tell others about Christ,
na kuambia watu wengine juu ya Kristo,
so that we can shine the light of Christ
ili tuangaze hii nuru ya Kristo
to 237 nations.
kwa mataifa 237.
Amen. This is why God is with us. We have to enjoy this blessing, but we should also let others know about Him.
Hii ndio sababu Mungu yuko pamoja na sisi, lakini pia tunapaswa kuwajulisha watu wengine kitu hiki.
So I think we all agree that being with God is the greater blessing of them all.
Naamini wote tunakubaliana kwamba kuwa pamoja na Mungu ndio baraka kuu kabisa kuliko zingine zozote.
The Bible says, if God be for us, who can be against us?
Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu?
So if God is with us, that means we have everything that we need.
Basi kama Mungu yuko pamoja na sisi, basi tutakuwa tuna kila kitu ambacho tunakihitaji.
And last week we saw that inside Christ there is everything that we need.
Na hilo pia tuliona kwamba ndani ya Kristo kuna kila kitu ambacho tunakihitaji.
That's why the devil doesn't want us to know about Christ.
Na ndiyo maana kumbe Ibilisi hapendi sisi tumfahamu Kristo.
He can allow us to go to church,
Anaweza karuhusu sisi twende kanisani, lakini tusimfahamu Kristo.
but we should not know Christ. He can allow us to do good deeds,
Anaweza kuruhusu sisi tufanye matendo mema,
but we should not know Christ.
lakini tusimfahamu Kristo.
So if we do all these things and we do not know Christ, that means all the things are in vain.
Kama tukifanya mambo haya yote bila kumfahamu Kristo, basi yote ambayo tunayafanya ni bure.
Whether it's good deeds
Aidha ni matendo mema
or we love others.
au tunapenda wengine,
But if it's not by Christ,
lakini kama sio kwa namna ya Kristo, kama sio kwa ajili ya Kristo, na pia kama sio ya Kristo,
if it's not for Christ, and if it's not of the Christ, that is, all these things that we are doing are in vain.
haya mambo yote ambayo tunayafanya yatakuwa bure.
So, as I said in the introduction,
Kama nilivyosema kwenye utangulizi,
that as Christians, we have to know, we have to understand about Christ.
kama Wakristo tunapaswa kufahamu juu ya Kristo.
Amen. So, for us to get these blessings now,
Kwa ajili ya sisi kupata hizi baraka sasa,
we have to do setting.
tunapaswa kufanya setting, kujipangilia.
Amen. If we do the settings, then we have to if we do the settings, That means all the blessings that we are supposed to receive from God, we receive all of them.
Tukifanya hiyo settings tutapata baraka zote ambazo tungepaswa kuzipata kutoka kwa Mungu.
Last week, we also read in the book of Genesis 1:27
Wiki iliyopita pia tulisoma kitabu cha Mwanzo 1:27.
that God created man in his own image.
Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe.
In the image of God, he created male and female.
Kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke.
And we said the image of God that we are talking about is not our faces.
Na tulisema mfano huu wa Mungu ambao tunazungumzia sio sura zetu.
The image of God that we are talking about is the spirit.
Na mfano wa Mungu ambao tunazungumzia hapa ni roho.
Because God, he is a spirit.
Kwa sababu Mungu yeye ni roho.
So we cannot communicate with God who is spirit if we do not have the spirit.
Hatuwezi kuwasiliana na Mungu ambaye ni roho kama sisi hatuna hizo roho.
So God created man in his own image. That means God gave man the spirit.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, maana yake nini? Mungu alimpa mwanadamu roho.
So why did he give this man a spirit?
Kwa nini Mungu alimpa mwanadamu roho?
So this man can enjoy the fellowship with God.
Ili mwanadamu afurahie ushirika wake na Mungu.
So that the man can always live with God.
Ili mwanadamu aishi muda wote pamoja na Mungu.
If I live with God, if I am with God, that means there is no any problem.
Nikiwa pamoja na Mungu, nikiwa naye Mungu, hakutakuwa na tatizo lolote. Maana yake ni hiyo.
Even if big problems comes into my life,
Hata kama matatizo makubwa yatakuja kwenye maisha yangu,
those problems won't disturb me, or those problems won't be no longer problems.
matatizo haya hayatanisumbua na hayatakuwa matatizo kwangu kamwe,
Because I am with God.
kwa sababu niko pamoja na Mungu,
Because I am enjoying this fellowship with God.
kwa sababu ninafurahia huu ushirika pamoja na Mungu.
So our missionary on Sunday, he said, at that time, it was really a time of Hakuna Matata.
Komisionari alisema wakati wa Jumapili kwamba ule muda ulikuwa ni wakati kweli wa hakuna matata,
Before Adam and Eve were deceived by Satan.
kabla Adamu na Eva hawajadanganywa na shetani, zile nyakati,
When God had this fellowship with man.
wakati ambao Mungu alikuwa na ushirika na mwanadamu.
So now, as a Christian, I understood, oh, I have to do the setting
Sasa hivi sasa kama Mkristo nimegundua kwamba ninapaswa kufanya hii setting
so that I can return to this position here.
ili niweze kurudi kwenye hii nafasi hapa,
When God created man in his own image and his own likeness,
wakati ambao Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe.
I have to return at this place.
Ninapaswa kurudi kwenye hii sehemu
There I will get all this blessing of being with him.
hapa, nitapata baraka zote za kuwa pamoja na yeye.
Amen. And also, after God created a man, in Genesis 2:7, he gave him the breath of life.
Na pia Mungu mara baada ya kuumba mwanadamu, Mwanzo 2:7, alimpa pumzi ya uzima.
So this breath of life
Hii pumzi ya uzima
is like today when we are living in this world.
ni kama leo tunavyoishi kwenye ulimwengu.
When Jesus left, he said, I'm not leaving you alone.
Wakati Yesu anaondoka alisema, sitawaacha ninyi peke yenu,
I'll give you a helper, the Holy Spirit.
nitawapa msaidizi, Roho Mtakatifu.
And it's very important for us to have the Holy Spirit,
Ni muhimu sana kwa sisi kuwa na Roho Mtakatifu,
because even last week we said, for us to have the power, we must have the Holy Spirit so that we can have the spiritual power.
sababu hata sisi wiki iliyopita tulisema kwamba ili tuweze kuwa na nguvu lazima tuwe na Roho Mtakatifu tupate nguvu za kiroho.
So God gave this man the breath of life.
Kwa hiyo Mungu alimpa mwanadamu huyu pumzi ya uzima.
Even after Jesus resurrected, when he found his disciples, he said, receive the Holy Spirit.
Ndio maana mara baada ya Yesu kufufuka aliwaambia wanafunzi wake, pokeeni Roho Mtakatifu.
So we see how good it is for us to have the Holy Spirit and how important it is for us to have the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunaona ni muhimu namna gani sisi kuwa na Roho Mtakatifu na kumpokea huyu Roho Mtakatifu.
At that time, it was when the man enjoyed all the blessings.
Wakati huu ni wakati ambapo mwanadamu ana uwezo kufurahia baraka zote.
Amen. Amen. So we have now to change our mindset
Kwa sababu tunahitaji kubadilisha ufahamu wetu
about success or about blessing.
kuhusiana na mafanikio au baraka.
The Bible is warning us that we should not be deceived by the false prophets,
Biblia inatuonya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo,
because truly the blessings and everything that we are looking for is within Christ.
sababu baraka za kweli ambazo tunazitafuta sisi ziko ndani ya Kristo,
And the greater blessing is being with God.
na baraka kuu kuliko zingine zote ni kuwa pamoja na Mungu.
So we have to do this setting so that we can receive this big blessing.
Kwa lazima tufanye hii setting ili tuweze kupokea hizi baraka kuu kabisa.
Now, when we do setting,
Tukifanya hii setting sasa,
what happens next?
nini kinatokea baada ya hapo?
Because we have Christ in us, that means we will bear fruits.
Kwa sababu tuna Kristo ndani yetu, tutazaa matunda.
What kind of fruits?
Matunda ya namna gani sasa?
The fruits that have never been there
Matunda ambayo hayajawapo kuwepo kabla ya hapo
and will never be there.
na ambayo hayatakuwepo baada ya hapo.
Amen. These are the unique blessing for everyone.
Hizi ndizo baraka za kipekee kwa kila mmoja.
That each one of us, God has blessed us with something that only I can do.
Kila mmoja amebarikiwa na Mungu kwa kitu ambacho yeye peke yake anaweza kukifanya.
Only you can do.
Wewe peke yako unaweza kukifanya.
So that means God has created each one of us very unique,
Hii inamaanisha kwamba Mungu ametuumba sisi kila mmoja kwa namna ya pekee yake kabisa.
one of a kind.
Kwa namna ya pekee yake kabisa.
And we are expected to bear these fruits.
Na sisi tunategemewa kuzaa haya matunda.
Amen. If we bear these fruits, then
Tukizaa haya matunda,
what's another place that God really blesses?
eneo gani ambalo tena Mungu sisi anatubariki kweli?
He blesses us as a church.
Anatubariki sisi kama kanisa.
Amen. As a church, each one of us, we have different talents.
Kama kanisa, kila mmoja wetu ana talanta ya pekee yake.
And as a church, as I said, because each one of us can do something that nobody else can do.
Na kama kanisa, kama nilivyosema, kila mmoja anaweza akafanya kitu ambacho mwingine hawezi kukifanya.
That means if we come together and we devote ourselves for the church,
Tunakuja pamoja na kujitolea kwa ajili ya kanisa.
the fruits that will come out will be able to affect different people.
Matunda ambayo yatatoka hapa yatakuwa na uwezo wa kuathiri watu mbalimbali.
We can save these 237 nations
Tunaweza kuokoa haya mataifa 237 kama kanisa.
as a church. Amen. So I have understood that, so after doing the setting, now God is going to bless us as a church.
Kwa nimefahamu kwamba mara baada ya kuwa na setting, kumbe Mungu atakwenda kutubariki sisi kama kanisa.
But he starts with me.
Lakini ataanza na mimi kwanza.
And he starts with you.
Na pia ataanza na wewe kwanza.
And then when we come together, we save the whole world.
Na tutakuja pamoja sisi tutauokoa ulimwengu wote.
And then that's a movement.
Na hiyo itakuwa ni harakati.
Amen. And then when we devote ourselves for the church and when we devote ourselves for the work of kingdom of God,
Tunapojitolea sisi kwa ajili ya kanisa na kazi za ufalme wa Mungu,
that means even our physical need, that means our works or our jobs will be blessed also.
kunayo hata kazi zetu na kazi zetu fulani za kimwili zitabarikiwa pia.
God will bless us with five strength
Mungu atatubariki sisi na nguvu tano.
because he knows that we are not going to receive all those things for ourselves, but we are going to receive them and use for the kingdom of God.
Sababu anajua tutapokea hivyo vitu kwa ajili yetu sisi, bali tutatumia kwa ajili ya ufalme wake yeye mwenyewe.
Amen. So even you remnants, we have to remember that if we enjoy being with God,
Ninyi Remnant pia mfahamu kwamba mkifurahia kuwa pamoja na Mungu
that means even in our studies,
hata kwenye masomo yetu sasa,
God is going to take care of everything in our studies.
Mungu atachukua majukumu yote kwenye masomo yetu pia.
Even our future
Hata kwenye mbele yetu inayokuja
is in God's hands.
itakuwa mikononi mwa Mungu.
Amen. Today I was with Remnant Esther,
Leo nilikuwa na Remnant Esther.
and she told me she has watched this Korean series, which is very famous now in the world.
Akaniambia kwamba ameangalia hii series ya Kikorea ambayo ni maarufu sasa hivi duniani.
It is called Squid Game.
Inaitwa Squid Game.
And in that series, people are playing just childish games.
Na kwenye hiyo drama watu wanacheza michezo ya kitoto.
And out of 456 people,
Na kuanzia watu kama 400 hivi mpaka 600,
456 people, 456,
watu kama 456 hivi.
they have to remain only one person.
Anatakiwa abakie mtu mmoja tu.
That one person will win a lot of money.
Huyu mtu atakayebaki atapata pesa nyingi.
So they will play different 6 games.
Kwa watacheza tena michezo mingine 6 tofauti.
In each game, there will be some people who will be failing in those games.
Kwenye kila mchezo atakuwepo mtu ambaye ataanguka kwenye kila mchezo.
If you fail, they shoot you.
Kama ukifeli utapigwa na utakufa.
and you die. So we'll just have the one person who will remain and win the whole money.
Kwa tabaki mtu mmoja ambaye atashinda, atachukua pesa zote.
And that person, when he wins all the money,
Huyu mtu akishashinda pesa zote
it was about like 46 billion won.
ni kama bilioni 46 hivi za Korea.
So I was telling Esther that if you have that money, you can feed all of us here until we die.
Kwa nikamwambia Esther, kama ukiwa hizo pesa unaweza kutulia sisi wote mpaka tutakufa.
But then Esther asked me,
Esther aliniuliza wakati ule.
is it true that that person who won that 46 billion won, did he really win really in life, like really in life? He was not just acting. Did he really receive that money?
Akaniuliza, je, yule mtu ambaye alipata zile pesa zote bilioni 46, je, kweli aliweza kushinda kweli maisha yake kweli?
I told her, no, it was just acting.
Nikamwambia hapana, yale ni maigizo tu.
So she was really sad.
Kwa hiyo alijisikia vibaya, alihuzunika.
She said, I thought that money really belonged to him.
Akaniambia mimi nilifikiri kweli zile pesa ni za kwake yule mtu.
I thought he is going to be the richest person.
Akaniambia nilifikiri kwamba yule mtu atakwenda kuwa tajiri kuliko wengine wowote.
I said, no, he didn't get all that money.
Nikamwambia hapana, hizo pesa hakuzipata huyo.
Why am I giving this example?
Kwa nini natoa huu mfano?
I said to you, remnants, about worrying about the future.
Nilikwambia ninyi Remnant kwa ajili ya kuwa na wasiwasi na mbele zenu.
It's true, when we see money, it's like something that we really like. It's something that can try to deceive us.
Ni kweli tunapoona pesa ni kama kitu ambacho kinaweza kutudanganya sisi.
And we can think like, oh, so in this world we can even use some other ways to get money.
Na tukafikiri kwamba tunaweza tukatumia njia fulani fulani kupata pesa.
So we are so much worried about the future.
Kwa hiyo tuna wasiwasi sana juu ya mbele inayokuja.
How will I get the money?
Nitapataje pesa mimi, najiuliza.
That man failed to get that money.
Yule mtu alishindwa kupata zile pesa.
I thought he won in real life.
Nilifikiri kwamba alizipata kweli kwenye maisha haya halisia.
How am I going to get that money in real life?
Mimi nitapataje hizo pesa kwenye haya maisha halisia?
So many of us are worried about our future and how we can get these things.
Asilimia kubwa yetu sisi tunapata wasiwasi na hizo mbele tutapataje vitu hivyo.
But today the Bible is telling us not to be deceived.
Lakini Biblia leo tuambia kwamba tusidanganyike.
This is the greater blessing of them all.
Hii ni baraka kuu kuliko zingine zozote.
Being with God.
Kuwa pamoja na Mungu.
I say if we are with God, that means the throne of heaven and God who transcends time and space is within us.
Pamoja na Mungu, mamlaka ya kiti cha Mungu na Mungu ambaye anavuka muda na nafasi atakuwa pamoja na sisi.
He can take care of our works and our studies.
Atachukua majukumu ya kazi zetu na masomo yetu.
Amen. So we don't have to worry about our future
Kwa hatupaswi kuogopa kuhusiana na mbele zetu, sababu Mungu atachukua majukumu yetu hayo.
because God can take care of everything. Amen. So for us to enjoy being with God, for us to enjoy this blessing,
Kwa sisi kufurahia kuwa pamoja na Mungu, kufurahia hizi baraka, tunakuja kwenye hitimisho.
now we come to the conclusion. Something that we must try and something that I'm really praying to God that I can do this.
Kitu ambacho naweza nikajaribu, kitu ambacho natamani nikifanye
In the morning,
wakati wa asubuhi
and then in the afternoon,
na pia wakati wa mchana
and during the night.
na pia wakati wa usiku.
What should I do so that I can be enjoying this blessing of being with God?
Nifanyeje niweze kufurahia baraka hizi za kuwa pamoja na Mungu?
When I wake up in the morning, I have to prepare for the whole day.
Napoamka asubuhi nijiandae kwa siku nzima hiyo inayoanza.
The Bible says in Psalms 5 verse 3
Biblia inasema katika Zaburi 5:3,
that hear my cry.
sikiliza kilio changu.
And in the morning, God will hear my prayers,
Wakati wa asubuhi Mungu atasikiliza maombi yangu
and I will present my case before him,
na nitampelekea hoja zangu
and I will wait patiently for an answer.
na nitasubiri kwa hamu yale majibu.
Amen. That means when we wake up in the morning, we have to cast all of our burdens to God.
Inamaanisha ni kwamba napoamka asubuhi sisi tunapaswa kumkabidhi mizigo yetu yote kwake, kumtwisha yeye mizigo yetu yote.
I have to prepare for this day so that I can enjoy the blessing of being with God.
Napaswa kuandaa hii baraka niweze kufurahia baraka za kuwa pamoja na Mungu.
This is during the morning.
Huu ni wakati wa asubuhi.
If I do this in the morning, just like David, that means during that time I'll get strength because I'll be enjoying being with God at that moment,
Nikifanya kitu hiki wakati wa asubuhi kama Daudi, ule muda nitapata nguvu kwa sababu nitakuwa ninafurahia kuwa pamoja na Mungu,
presenting my case before him.
kuleta hoja zangu mbele zake.
This is what was during Genesis 1:27.
Hiki ndicho ambacho kilikuwapo wakati wa Mwanzo 1:27,
When God was having a good fellowship with man,
wakati Mungu alipokuwa ana ushirika mzuri pamoja na mwanadamu.
the Bible says God went to visit Adam.
Biblia inasema Mungu alikuwa anamtembelea Adamu.
So every time he was looking for him, and they must have been speaking and talking.
Kwa kila wakati Mungu alikuwa anamtembelea, alikuwa anaweza kuongea na kuzungumza.
Maybe God was asking, maybe Adam was telling God, God, you created this animal very well.
Labda kuna wakati Adamu alimwambia Mungu, Mungu ulimuumba huyu mnyama vizuri sana.
I'm enjoying being in this garden.
Nafurahia kuwepo kwenye hii bustani Mungu.
It is very beautiful.
Ni nzuri sana.
That was the fellowship that God desired in us.
Huo ndio ushirika ambao Mungu aliutaka kwetu tangu hapo mwanzo.
So in the morning, let us all enjoy this.
Kwa wakati wa asubuhi sote tufurahie hizi.
Amen. And then in the afternoon, all things that you hear
Na wakati wa mchana mambo yote ambayo unayasikia
and all the things that you see
na vyote ambavyo unaviona
and all the thoughts that you have.
na mawazo yote ambayo unayawaza.
You know, during afternoon is the time when we are working.
Wakati wa mchana unajua ni wakati ambao sisi tunafanya kazi.
And others, for you remnants, is the time when you are studying.
Na wengine ninyi remnant ni wakati ambao ninyi mnasoma pia.
You might find it's like there are things that are still difficult to you.
Unaweza kukuta kuna wakati kuna vitu bado ni vigumu kwako.
So at that time, there is a decree that you must proclaim into your mouth.
Wakati ule kuna kitu ambacho unapaswa ukikiri wewe kwenye mdomo wako.
And this comes from the book of Psalms 23:1.
Na inatoka kwenye Zaburi ya 23:1.
That the Lord is my shepherd,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall lack nothing. If you really say that
Kweli ukisema kitu hicho
with a honest heart,
kwa moyo wako wa dhati,
truly you will receive the strength.
kweli utapokea nguvu.
Amen. So let us do this every time when we face difficulties.
Kwa tufanye hivi wakati wote ambapo tunakutwa na magumu.
Even at the time when we are just enjoying the blessing of God,
Hata wakati tunapofurahia baraka za Mungu,
let us continue to proclaim this, to continue to say this.
tuendelee kukiri kitu hichi.
Amen. And during night now, we just don't have to go at our beds and just sleep like animals do.
Na wakati wa usiku tusiende tu vitandani tukalala kama wanyama.
That is the time for us to be in deep prayer.
Ule ni muda wa sisi kuwa kwenye maombi ya vina.
Amen. The Bible says in Psalms 17 verse 3,
Biblia inasema katika Zaburi ya 17:3,
you have examined me during the night
umenichunguza nyakati za usiku
and find no sin.
na umekuta sina mawaa.
Now that means during the night is the time when we have to think of how the whole day went.
Hii inamaanisha wakati wa usiku ni muda wa sisi kuangalia siku nzima hii imekwendaje.
See, try to think on the places that maybe we wronged God,
Maeneo ambayo si huenda tulimkosea Mungu kuiangalia.
or if there are places that caused scars in my heart.
Labda kama kuna maeneo ambayo yamesababisha majeraha ndani yangu.
If I wronged God, I have to ask for forgiveness and repent of my sins.
Kama nilimkosea Mungu basi niombe msamaha na nitubu hizo dhambi zangu.
And also, if there are scars in my heart, maybe my friends have quarreled with me and I've got scars in my heart.
Labda kama kuna majeraha ndani yangu, labda nilichokozana na rafiki yangu na kuna majeraha ndani yangu,
It's during this time when I have to get healing.
ni wakati huu ninaweza kupata uponyaji.
Amen. During night time, during deep prayer time.
Wakati wa usiku, wakati wa maombi ya vina.
Amen. So I have understood that the fruits that I have to bear,
Kwa nimeelewa kwamba matunda ambayo mimi ninapaswa kuyazaa
because I have Christ in me, and I am in Christ, and I am a new creation, and it's no longer the old me that is living,
kwa sababu nina Kristo ndani yangu na kwa sababu nipo ndani ya Kristo. Kwa sababu mimi ni kiumbe kipya na si mimi yule wa zamani ambaye ninaishi sasa.
then I have to bear the fruits of Christ.
Basi napaswa kuzaa matunda ya Kristo.
In everything that I see, I should ask myself, what Christ would have done if he was the one seeing this thing?
Kwenye kila kitu ambacho ninakiona nijiulize mimi, kama angekuwa Kristo anaona kitu hiki, je, yeye angefanyaje?
When I see the field,
Napoliona shamba la Bwana,
when I see a lot of people not having to know the true gospel,
napoona watu wengi wanashindwa kufahamu injili kamili, nijiulize binafsi yangu,
I should ask myself, what if it was Christ, what would have he done?
kama angekuwa Kristo, je, angefanyaje?
Those are the fruits that Christ really wants me to bear.
Hayo matunda ambayo kweli Kristo anataka mimi niyazae.
So all of us, the Bible is telling us that let us not be deceived.
God is always with us.
Biblia inasema kwamba tusidanganyike, Mungu yuko pamoja na sisi muda wote.
The throne of heaven is within us.
Kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani yetu sisi.
And He is the one who is giving us strength every day.
Na yeye ndio anatupa sisi nguvu kila siku.
So let us always be encouraged
Kwa wote tufarijike
and bear the fruits.
na kuzaa matunda.
Amen. Amen. So this is the end of this sermon. I will pray.
Tuombe, na huu ndio mwisho wa message hii.
Father God, thank you for this precious time.
Mungu Baba, ninakushukuru kwa muda huu wa thamani.
We have heard your word
Tumesikiliza neno lako,
that we can recognize the tree by its fruits,
lakini kwamba tunaweza kugundua mti kwa matunda yake,
that a bad tree cannot bear good fruits.
kwamba mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema.
And we believe that because you are in us,
Sababu tunaamini kwamba wewe uko ndani yetu, sisi ni kama miti mizuri,
we are like good trees, so that we can bear good fruits.
kwa tunaweza kuzaa matunda mazuri.
Help us to bear good fruits
Tusaidie sisi kuzaa matunda mazuri
so that we can expand your kingdom here on earth.
ili tueneze ufalme wako hapa duniani.
In Jesus Christ's name I pray.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.